Hizi kwa lugha ya alama. Na tuking'oa nanga ni kwamba mgombea urais wa tiketi ya chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amepinga uchaguzi mkuu wiki hii iliyopita. Odinga akipinga matokeo hayo ya kura ya urais akidai kuwa hayakuwa ya uwazi na kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati alivuruga shughuli hiyo. Raila ambaye alikuwa ameandamana na mgombea mwenza wake Martha Karua alishikilia kuwa wako tayari kuelekea katika mahakama ya upeo ili kupata haki yao, kwani hata makamishna wa tume hiyo wamechanganyika. Samahani. Aidha, Raila aliwataka wafuasi wake kudumisha amani na kusubiri matokeo ya mahakama. Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anaarifu zaidi.
Siku moja tu baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati kutangaza naibu wa rais William Ruto kama rais mteule, mgombea kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga akiandamana na mgombea mwenza wake Martha Karua hatimaye walijitokeza mbele ya umma ili kutangaza mwelekeo wao, na kwanza kabisa walipinga matokeo hayo ya kura za urais.
Figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. In our view, there is neither a legally and validly declared winner nor a president-elect. Mr. Chebukati's announcement purporting to announce a winner is a nullity. He acted with gross impunity and in total disregard of the Constitution and our laws. He could have plunged our country into chaos had our supporters not exercised great restraint.
Kulingana na Raila Odinga, ni wazi kuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliingilia shughuli ya kuhesabu kura za urais na kuficha baadhi ya matokeo kutoka maeneo bunge kadhaa kabla ya kutangaza matokeo hayo, na ndiposa makamishna wanne wa tume hiyo wakatofautiana na mwenyekiti wao.
Tumegundua hitilafu ambayo imefanyika katika IEBC ambaye imejaribu kutaka kukiuka yale ambayo Wakenya wenyewe walikuwa wamefanya. Tumeona yale ambayo imefanywa na yule mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Wafula Chebukati kwa kujaribu kupindua ile uamuzi ya Wakenya. Anafanya hivyo bila kushauriana na wale wenzake ambaye wako pale pamoja naye katika tume ya uchaguzi.
Akirejelea kesi ya Maina Kiai, Raila alishikilia kuwa matokeo hayo yalikuwa kinyume na sheria, kwani Chebukati aliyatangaza akiwa peke yake kama kamishna wa tume hiyo na kuwa wenzake wanne tayari walikuwa wamepinga matokeo hayo.
There is no doubt from the architecture of the laws we have considered that the people of Kenya did not intend to vest or concentrate such sweeping and boundless powers in one individual, that is the chairperson of the appellant. That is why I and Azimio la Umoja One Kenya and the nation at large were shocked yesterday to learn that Mr. Chebukati alone decided to pronounce himself on the supposed winner of the 2022 presidential elections.
Raila vilevile aliwataka wafuasi wa Azimio kudumisha amani kote nchini, akishikilia kuwa ushindi bado ni wao.
Sisi wana Kenya na wana Azimio tunapenda amani, tunapenda umoja wa Kenya. Tunataka kuona kama Wakenya wameungana kama kitu kimoja, ndio tunaongea juu ya Azimio la Umoja. Tuko na nia ya kuona kwamba Kenya imetoka katika janga la ufukara, janga ya kutokuwa na imani na amani, na janga ya ubaguzi ya kikabila, ili Wakenya waungane kama watu moja, waweze kutekeleza wajibu yao kulingana na ndoto ya uanzilishi wa taifa letu. Hatutakubali, nataka kurudia haya, hatutakubali mtu mmoja ajaribu kuleta vurugu katika taifa letu, kujaribu vile vile kubadilisha yale ambayo Wakenya wameamua kama watu moja.
Wabunge, maseneta na magavana waliochaguliwa chini ya muungano wa Azimio la Umoja wanatarajiwa kufanya kikao cha pamoja hapo kesho katika ukumbi wa KICC ili kujadili zaidi mwelekeo watakaochukua hata baada ya kuelekea katika mahakama ya upeo.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mgombea mwenza.
Na baada ya kupinga matokeo ya urais, ni wazi kwamba macho yote yataelekezwa katika mahakama ya upeo ili kubaini mbivu na mbichi na iwapo matokeo hayo yalifuata sheria. Chris Dairo, KTN, katika ukumbi wa KICC, Nairobi.
Na tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya matokeo ya uchaguzi, Rais mteule William Ruto na naibu wake mteule Rigathi Gachagua wataapishwa tarehe 30 iwapo hakuna atakayefikisha mahakamani kupinga matokeo yaliyotolewa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati. Kulingana na